Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Iran imeishambulia Israeli, Iran imeishambulia Tel Aviv, Iran imerusha msururu wa makombora kuelekea nchini Israel. Hali ni tete sana kule Uzayunini. Makombora yamerushwa kutoka Irani kuelekea Israeli na vingora vinasikika kote nchini Israeli kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la Israeli. Timu za wanamizozo zikiwa ardhini katika maeneo mengi kote Israeli zimeona makumi ya makombora yakiruka juu yao, yakiruka juu ya ardhi ya Israeli. Baadhi zimenaswa na ulinzi wa anga wa Israeli ingawa haijabainika ni ngapi. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani IRGC limesema kwamba lililenga Israeli kujibu mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na wengineo, kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim la Iran, Tasnim News Agency. Baada ya msururu wa makombora kurushwa, ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa ulisema kuwa Tehran ilitekeleza jibu kwa vitendo vya kigaidi vya utawala wa Kizayuni. Ujumbe huo ulisema kwenye X kwamba ikiwa Israeli itathubutu kujibu au kufanya vitendo zaidi vya udhalimu, majibu ya baadaye na ya kukandamiza yatatokea na yatakuwa makali sana. Mapema Jumanne, ikulu ya White House ilionya kuwa Iran iko tayari kushambulia Israeli hivi karibuni kwa makombora ya ballistic na mara moja kuzusha hofu ya vita vya kila upande katika eneo hilo. Watu huko Tel Aviv na miji mingine wameambiwa kukaa karibu na makazi au maeneo yaliyohifadhiwa yenye usalama kidogo. Katika taarifa iliyotolewa katikati ya asubuhi, ikulu ya White House ilisema kuna dalili kwamba Irani inaandaa kuzindua shambulio la kombora la balestiki dhidi ya Israeli na kuongeza kuwa Marekani inaunga mkono kikamilifu maandalizi ya kujihami ya Israeli ili kuilinda Israeli dhidi ya shambulizi hilo. Shambulio la moja kwa moja la kijeshi kutoka Irani dhidi ya Israeli litabeba madhara makubwa sana kwa Irani, afisa mkuu wa ikulu ya Marekani alisema katika taarifa asubuhi. Israeli ilikadiria kuwa Irani inaweza kushambulia vituo vitatu vya anga vya Israeli na kambi za kijasusi zilizoko kaskazini mwa Tel Aviv. Kambi ya kijasusi huko Griot ilihamishwa Jumanne alasiri, mtu huyo alisema, na jeshi la Israeli limeweka mipango ya dharura kwa usalama wa wafanyakazi katika vituo hivyo. Marekani ilionya Israeli kwamba huenda mashambulizi yangetokea ndani ya masaa 12 yajayo. Chanzo cha Israeli kiliwaambia wanamizozo muda mfupi baada ya onyo la White House kwamba diplomasia kali inafanyika nyuma ya pazia. Rais Joe Biden aliitisha mkutano na makamu wa rais Kamala Harris na maafisa wakuu wa usalama wa kitaifa Jumanne kujadili mipango ya Irani ya kuzindua shambulio kubwa la makombora dhidi ya Israeli, kulingana na msemaji wa ikulu ya White House Emilie Simons. Simons aliongeza kwamba walipitia hali ya maandalizi ya Marekani kusaidia Israeli kujilinda dhidi ya mashambulizi na kuwalinda wafanyakazi wa Marekani. Baada ya mwaka mmoja wa mvutano mkubwa kati ya Israeli na washirika wa Irani katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na Hamas huko Gaza, Hezbollah nchini Lebanon na Houthis nchini Yemen, shambulio la Irani kuelekea Israeli linaweza kuelekeza zaidi eneo hilo kwenye mgogoro mkubwa. Wanadiplomasia wa Marekani na Waarabu tayari wana wasiwasi kuhusu nini kinaweza kutokea baada ya shambulio linalotarajiwa la Irani, ikiwa ni pamoja na ukubwa wa majibu ya Israeli. Wasiwasi wao mkubwa ni kwamba Israeli inaweza kutumia shambulizi lijalo la Irani kujibu mashambulizi ndani ya Iran.
Hakuna mahali nchini Irani ambapo mkono wa Israeli hauwezi kufika, na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mashariki ya Kati zima. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema wakati wa hotuba yake kwenye Umoja wa Mataifa wiki iliyopita. Hapo awali Marekani ilikuwa tayari kufanya lolote iwezalo kuisaidia Israeli kuzuia chochote ambacho Irani ilielekeza njia yake. Marekani inaisaidia sana Israeli. Lakini sasa Israeli imeshambuliwa, makombora kutoka Irani yameipiga Israeli, yameipiga Tel Aviv, na mpaka sasa hivi watu wanatafutana. Taarifa zimetoka, IDF inasema makombora yamerushwa na mengine yameibonda kabisa Israeli. Mfumo wa kuzuia makombora wa Iron Dome wa Israeli ulishindwa kunasa makombora yote. Irani inasema imerusha makumi ya makombora ya balestiki katika maeneo muhimu ya kijeshi na usalama nchini Israeli ili kukabiliana na mauaji halaiki ya watu wa Gaza na Lebanoni. Hiyo ikiwa ni pamoja na makamanda wa Hamas, Hezbollah na IRGC. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu linasema kuwa Israeli itakabiliwa na mashambulizi ya kufa mtu ikiwa itajibu. Hapo awali Israeli ilisema kwamba wanajeshi wake waliingia kusini mwa Lebanon kwa kile ilichokiita uvamizi mdogo, lakini Hezbollah ilikanusha kuwa walivuka hati katika eneo hilo. Naye waziri mkuu Najib Mikati wa Lebanon anasema kwamba Lebanon inakabiliwa na moja ya awamu hatari zaidi katika historia yake. Wakati huo mashambulizi ya Israeli yanaendelea katika ukanda wa Gaza na kuwa Wapalestina wengine zaidi ya 29. Habari zaidi kutoka nchini Israeli zinazidi kusema kwamba Israeli, makombora kutoka Irani yaliingia katika ardhi ya Israeli. Mfumo wa ulinzi wa anga unafanya kazi kikamilifu kugundua na kuzuia vitisho vyovyote popote pale inapohitajika, hata kwa wakati huu. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari alisema, kwa kuwa tunakabiliana na aina tofauti za vitisho, inawezekana kwamba arifa hizo zitafanya kazi katika maeneo makubwa. Hali bado ni ya wasiwasi Mashariki ya Kati. Hali bado inatia mashaka sana. Baada ya shambulizi hili, nini hasa kitatokea? Mvutano kati ya Israeli na Irani umeongezeka sana katika wiki za hivi karibuni, huku Israeli ikiongeza juhudi zake dhidi ya Hezbollah, kundi la wapiganaji linaloungwa mkono na Irani. Na Israeli siku ya Jumatatu ilianzisha operesheni ya ardhini kusini mwa Lebanon. Netanyahu amewataka Waisraeli kusimama kidete juu ya mashambulizi hayo. Amesema inabidi wawe pamoja. Netanyahu alisema Israeli iko katika lindi la kampeni dhidi ya muhimili wa uovu wa Irani, na alitoa matakwa maalum kutoka kwa umma wa Israeli. Ninachokuomba ni mambo mawili tu. Moja, kutii kikamilifu maagizo ya amri ya mstari wa mbele inaokoa maisha, na pili, kusimama pamoja, Netanyahu alisema katika taarifa. Marekani inafuatilia matukio katika Mashariki ya Kati kwa karibu sana na imejitolea kwa ulinzi wa Israeli. Hayo ni maneno ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken alisema siku ya Jumanne. Tunaangalia maendeleo kama nilivyosema kwa makini sana wakati huu, Blinken alisema kwa ufupi, pamoja na mwenzake wa Morocco. Blinken hakurejelea Irani au shambulio linaloweza kutokea. Ubalozi wa Marekani nchini Israeli uliwaagiza wafanyakazi wote wa Marekani na wanafamilia kujihifadhi mahala salama ili kukwepa mashambulizi ya Iran. Hii inatolewa kwa taarifa yako unapofanya mipango yako mwenyewe ya usalama. Tahadhari hiyo ilisema, bila kutaja maonyo maalum ya shambulio linalokaribia kutoka Irani. Ndiyo, Irani imefanya shambulizi matata sana na makombora dhidi ya